Nao karibu wanaongeza msongo wa mawazo, avoid them. Alafu kingine, ota kwamba ukipata plan A imefeli, ukienda kwenye B badili. Alafu cha tatu ni adapt. Ukienda kwenye plan B usikumbuke tena A. Cha nne, accept. Ukifumania, narudia, hiyo ndio inaumaga sana eh?
Tazama.
Ukifumania mwenyekiti, sio ukifumania mwenyekiti, hata kikuta wewe mwenyekiti, ukiona manyoya imeliwa bali.
Haya.
Cha mwisho kabisa, asante.
Nimekuongeza dakika 3.
Cha mwisho kabisa hichi hapa, kuna kitu natakiwa kuwa nacho kinaitwa priority matrix, na watu wengi wanaingia kwenye msongo wa mawazo kwa kukosa priority matrix. Kwa nini? Unachanganya mambo. Kuna vitu vya kufanya sasa hivi, kuna vitu vya kupangia ratiba, kuna vitu vya kumpa mtu mwingine afanye, kuna vitu vya kuachana navyo. Asante, barikiwe na Bwana, pigeni makofi, mtumishi wa Bwana katoa. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya sasa hivi, kuna vitu vya kupangia ratiba, kuna vitu vya kumpa mtu mwingine afanye, kuna vitu vya kuachana navyo, kuna vitu vya haraka, kuna vitu vya muhimu, kuna vitu si vya muhimu. Ukijua hii, mimi na mtumishi wa Bwana asante. Kwa hiyo kuna watu wanakimbizana na vitu, unakimbizana na dokezo la wiki ijayo wakati la kesho hujatoa. Ukishindwa kubalance hivyo.